Mdundo. Ulikuwa unataka kuongea na Janjaro?
Yeah, of course na Dogo Janja, maana unajua Janjaro tangu aingie katika fungate hajabahatikiwa kuja kuzungumza na vyombo vya habari.
Naam.
Na kizuri zaidi, unajua Janja kiumri ni mdogo, lakini unajua kuna vyeo ukishavipata unakuwa ni senior automatically.
Mimi nilikuwa hadi namuona kwenye picha amekuwa mkubwa, kumbe kadogo bado.
Tuambie Janjaro, sasa hivi ni nini unahisi kimebadilika kwako kimtazamo kwa vitu vingine?
Kadogo.
Kitu cha kwanza akili inakuwa. Alafu kuna vitu pia unavipunguza ukiwa ndani ya ndoa.
Yeah.
Kama
Kwa mfano labda sometimes nilikuwa naweza nikazurura mpaka saa 9, saa ngapi, lakini kuna muda ukawa unazurura unajishtukia, da, mbona mwenzangu yuko ndani hivi, unajua eh?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unarudi tu nyumbani mapema. Yeah.
Unajua kwenda kulala.
Unajisikia kama ndo Kibenten maarufu kuliko wote Bongo?
Sijawahi kuwa Ben 10, mimi ni mume wa mtu. Mume wa mtu hawezi kuwa Ben 10.
Safi. Nimeipenda hiyo.
Yes.
Tumefanya jambo la kheri.
Eh.
Naam.
Sana sana.
No.
Baadhi ya watu walikuwa, of course, baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba kwa vile hakukuwa na familia na watu wa Arusha, ikasemekana juzi kati ulienda nyumbani kumpeleka.
Nusu ya dini ile.
Is that true?
Mambo ya familia hayo.
No, si alienda Irene alikuwa Rwanda ama baada ya kurudi?
Kwenye dua pia.
Yes.
Ah, okay.
Nadhani siku ulikuwa Arusha hiki kipindi cha hapa hivi karibuni, siku mbili walikuwa.
Walikuwa au
Nimeingia jana pia.
baada ya kutoka Chuga. Kwa hiyo ndio ulienda kumtambulisha. Nadhani swali la Fifi liko hapo.
Ndio ulimpeleka Ngarenaro.
Sio kumpeleka, alishaenda mbona, ni rafiki sana wa mama.
Kaenda kwa shoga yake.
Ila ulienda naye jana eti.
Shoga yake mama.
Sema hii nimeipenda, maana ile ilikuwa kama mchongo. Alafu uzuri ni kwamba wakati inazungumzwa ile Janjaro alikuwa hapatikani. Kwa hiyo kwa upande wako wewe hapana mtu ambaye alihisi katengwa kwa tukio kama lile. Kwanza ni la kheri.
Naam.
Alafu cha pili pia wewe ni kijana wao. Walikuwa wako vizuri. Nadhani watu wanauliza kuhusiana na hisia za watu upande wako.
Unajua siku zote kwanza ndoa ni kama pia ndoa ni aina tofauti na msiba.
Janjaro.
Unajua msiba ukitokea kuna mifarakano lazima itatokea, kuna watu watapishana, kuna nini, kama ndoa pia vitu kama hivyo waga lazima viwepo.
Yeah.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay. Kupitia Big Chao.
Yeah.
Mtoto wa Irene Krish aliongea vizuri humu ndani sana, akakusifia wewe, akasema anapenda unavochana na vitu kama hivyo.
Anampenda Dogo Janja kuliko wasanii wote.
Anampenda Dogo Janja. Mahusiano yenu wewe na Krish yakoje? Ni una feel kama baba, mimi Dogo Janja ni baba wa Krish au msela wangu ama nini?
Krish, Billnass na Dogo Janja nani mkali? Janja.
Krish.
Krish, AY, Krish, Janja.
Yeye ni janja.
Jamani, FDQ, hadi FDQ.
Janja.
Wanaona hii hatari.
Unajua katika kitu kimoja katika maisha, mimi na dada yangu nimeshare naye mama, lakini the way baba alivyokuwa anamtreat kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo naishi naishi kwa kumwenzi na kuenzi matendo ya baba kwa kupitia yule kiumbe.
Okay.
Very nice. Niliona juzi Ngarenaro ni juzi imefikisha viewers,
Yeah.
1 million views.
1 million views plus.
Janja kaahidi kwamba pana kitu.
Yeah.
Sasa nani? Kuna nini nani?
Sasa hivi kitu ambacho tunakitolea macho kwanza ni hii project ya nani ifike mjini.
Hivi mmegundua hata Janjaro anavyoongea yani?
TikTok. Kakua yani. Sikiliza JR zile lazima. Sikiliza JR ni kama zinatoka hivi naanza kama naongea na madii hivi afu hayupo.
Anaongea na yeah.
Video inakuja, tunaweka nguvu kwa sasa hivi kitu ambacho tunakitolea macho kwanza ni hii project ya nani ifike mjini.
Twende.
Hivi mmegundua hata Janjaro anavyoongea yani?
TikTok. Kakua yani. Sikiliza JR zile lazima. Sikiliza JR ni kama zinatoka hivi naanza kama naongea na madii hivi afu hayupo.
Anaongea na yeah.
Video inakuja, tunaweka nguvu kwenye hili kwanza kwa sababu huyu ni mpya.
Twende. Blaza, mtafutie watu waanze kuwa manage. Nadhani unapata picha blaza.
Huyu ni mpya. Kwa kama ni mpya inabidi aonekane sana.
Amekuwa sana Janjaro.
Haya.
Watu wamzoee, picha yake kae kwenye vichwa vya watu, ndio kitu ambacho tunakiangalia. Hatuamini kwa kutoboka kupitia ngoma moja pia. Sababu bado ana kazi nyingi ambazo zinakuja, kwa hiyo tuko katika kumpushi afike pale.
TikTok.
Na mimi nitafuata.
TikTok kuna watu fulani wana malengo sana. Jamaa ma mastermind yao. Sasa kwa nini siku zote hamfanyi bwana mambo bwana bwana Madii bwana?
Hongera sana Janjaro.
Asante
Sana.
So tunakumbuka kipindi kile umekuja kwenye interview mdogo, Madee ameshatangulia zake Jangwani pale kwenye kampeni ya chama fulani hivi cha nani.
sana.
So Dula ukimaliza wewe mlete huyo. Leo ni mume wa mtu tena, Binti ambaye ni maarufu sana Tanzania.
Mashallah.
Yeah.
Naam.
So ni vitu ambavyo huwezi kuvifikiria.
Na mrembo sana.
Ulikuwa
Lengo langu kubwa ilikuwa ni kuinspire jamii kwamba kila kitu kinawezekana pia.
yeah, kinawezekana. Ulikuwa na mwanzoni wakati unakuwa kuwa hivi, uliwahi kufikiria ndoa ukasema labda mimi nitaoa kipindi fulani nikiwa hivi, nikiwa na umri fulani, ulishawahi kulifikiria?
Conscious.
Kitu cha kwanza unajua vitu kama ndoa huwa vinakuja tu, yani vinatokea. Hata mimi siku ya kwanza namwambia Madini nataka kuoa, alifikiri ni utani, ilibidi kwanza yeye ampigie simu Irene.
Kweli?
Bwana yeye asije akawa ananijaza huyu. Unaona bana? Ndio mambo akaenda hivyo hivyo, ndoa ikawepo. Ni kitu ambacho sababu pia mimi ni kijana, nimesoma dini, hamna dhambi ambayo nilikuwa siipendi kama kuzini.
Yeah.
Kwa hiyo kuepuka
Nice.
Kile kipande unakikumbuka msemo zangu, wala usikurubie.
zinaa,
Hamna mkate bana.
Wanakwambia la takarabu zina, na wala msikaribie zina.
Hamna mkate bana. Yani usiwaze wewe.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho, kuepuka vitu kama hivyo.
Oh, yeah.
Alafu kitu ambacho mimi pekee nilifanya nioe, nilikuwa si unajua tofauti na wasanii wengine wanakuwa na watoto wengine hivyo, lakini mimi nilikuwa sitaki mtoto wa nje ya ndoa.
Yeah, nje ya ndoa.
Mchongo
Kwa hiyo
Nice.
dakika 90.
Oh yeah. Ni wewe ulimwambia Irene unataka umuoe ama Irene alikwambia umuoe?
ni makubaliano ya wawili yalifanyika.
Nani alianza? Nani alikuwa wa kwanza?
Tunataka tujue nani.
Tulihisi ni muda wakati husika.
Nadhani tunataka tupate ile moment tunaenda kupropose ndoa.
Ni mimi ambaye ndo nilikuwa nataka kuoa na mwanamke wangu.
Ilikuwaje siku hiyo?
Kwa process ambazo zilitokea pale, sababu kuna mikanganyiko ya dini.
Nice.
Kwa hiyo ilibidi kwanza aje katika Uislamu, aslim, then mipango ya ndoa ikaendelea.
Arudi upande wa pili. Binani sasa anaitwa sasa hivi?
Bi Sheila.
Bi Sheila.
Sheila.
Yaani baada mimi kama namuona Janjaro, yani baada ya kusema naitwa Sheila, nasema
Hebu naomba Ngarinaro hapo tafadhali. Wewe nani ishaachana na wewe?
Unaona pale nimekwambia usisikize mboyoyo za wa maboya wanaosema na mtamani.
Maboya.
Mimi sitamani, nilioa.
tamani huo
Lakini kipindi kile ilikuwa tayari uko naye.
Yeah, of course tumedumu sana, lakini
Oh, okay.
uko anatuficha.
sisi ni watu ambao hatupendi publicity sana kwa sababu tunaamini mapenzi ya especially watu maarufu yakienda in public kunakuwa kuna vitu vingi sana vinachipukia.
Oh, yeah.
Unaona bana, unaweza kushangaa unatumia picha ya girlfriend wako 2011 huko.
Siwaoni lakini Snapchat nini
You feel me?
Yani
Yeah.
like yeah, zile sotojo za jioni jioni pale mama anakangiza na vitu
mbwembwe.
Anapika alafu Dogo Janja.
kama hivyo.
Unajua sisi watu wa mambo hayo yani.
Na msuli wako.
Ndio maana hata unaona mimi kwenye Instagram wangu na post kuhusu kazi zangu,
Yeah.
Yeah.
yeye anapost hii mambo yake. Lakini pindi inapokuja familia, ndoa ni ya wawili, sio ya watu wa Snapchat wala wa Instagram.
Oh yeah. Of course kuna kitu tulikuwa tunajiuliza.
Janjaro kakua.
Yeah.
Tunasema kwa ulivyo Dogo Janja, alivyo Irene, una uwezo kweli wa kumwambia umkataze labda siku hiyo anataka kutoka zake usiku?
Yeah.
Una uwezo kweli? Mna level hiyo?
Unajua
Ulishawahi kufanya hicho kitu?
mwanaume ni mwanaume. Vitu kibao ya.
Piu piu.
Mwanaume ni mwanaume, ndio maana siku namuoa niliwahi kumkanyaga kidole. Nadhani Dula anaelewa ya mambo.
Yeah, unamtuliza.
Kwamba niko juu yako.
Tulia wewe.
Wewe.
Haya, hongera sana Janjaro, kila la heri.
Asante sana. Inshallah.
Tunategemea nasikia mabi mkubwa nini kijasho hivi karibuni,
Inshallah, inshallah.
Hivi karibuni.
sio?
Sema inshallah.
Basi kila la heri inshallah, kila la heri.
Inshallah.
Madii, tunasubiri hiyo kazi, kama kesho poa, kama kesho kutwa pia itakuwa poa, eh?
Siku.